Badala zifunguliwe, badala niandikwe ndani, nitawaandika ndani kwa jina la Yesu Kristo.
Badala niandikwe ndani.
Hapa huwa tunaandika majamaa na tunawateketeza, na hiyo imetusaidia kuvuka laini nyingine kwa jina la Yesu. Aliyekuandika 2025 anaandikwa 2026 kwa jina la Yesu. Nisomee Habakuki chapter 2 verse 2. Wewe nadhani hakuna kuandika hapa. Soma Habakuki chapter 2 verse 2. Roho wa Bwana na uwe mwalimu wangu milele. Roho wa Bwana na uwe mwalimu wangu milele. Hakuna jina unaandika kimwili, andika kiroho. We ni ango yangu, ulishika mwaka wangu, nimetegua kwa jina la Yesu. Wewe ni jirani, umekamata mwaka wetu, tumetegua. Leo ni Januari tarehe 1, tumetegua, tumeondoka na baraka kwa jina la Yesu. Habakuki chapter 2 verse 2. Young lady, sikieni maandiko, sio mimi.
Habakkuk chapter 2 verse 2.
Habakuki chapter 2 verse 2. Yeah.
Kisha Bwana akajibu,
Kisha Bwana akajibu akasema, Kisha maneno, piga Yesu makofi mazuri.
andika ufunuo huu.
Waliokuandika kwa vitabu zao, Yehova anasema wewe waandike na uchome kwa jina la Yesu. Ukiletewa mtu kwa ndoto kama mimi, sijasahau jina lake, najua majina yake yote tatu, nitaiandika mwaka huu mahali, na Yesu atanisaidia kwa jina la Yesu. Wako watu washikao miaka ya wateule. Ndio maana wapendwa, mumeumia mwaka nenda rudi, unaomba unatoa sadaka na hakuna kitu kinaendelea. Kuna mtu ameshika mwaka wako, ninamwandika leo kwa jina la Yesu kwa kitabu cha kiroho in Jesus. Ninaumia sana sana, ninaumia sana, na sikupenda kwangu niteseke vile, ninaumia sana. Yesu wangu, ninaumia sana sana, ninaumia sana. Walinitesa sana, maisha yangu nikaumia sana. Baba, ninaumia sana sana, ninaumia sana. Wamenitesa sana, maisha yangu wakaniumiza sana. Mwokozi wangu ninaumia sana. I am waiting for that day Jesus will tell me, chukua hiyo kitambaa, wipe your tears, toka ukaokoe watu wetu, sababu bado kuna mtu ameshika nyumba ya mama yangu, na ninaomba twende pamoja miaka ijayo 5 tukomboe nyumba zetu kwa jina la Yesu. I stop your suffering in Jesus' name. I repeat once again, I stop your suffering in Jesus' name. Na kama Yesu amefungua kitabu, na mimi leo nimefungua kitabu cha mafanikio kwa jina la Yesu. Mimi ni uzao wa Eliya. Mimi ni uzao wa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Jana nilimrudisha watu pale kwa Facebook nikawaambia uzao wa Eliya ni uzao wa moto. Nikiwapakulia hiyo moto kwa ibada kama hizi, itumieni vizuri the whole year in Jesus name. Huenda kwenyu wewe ndio umebaki umeshikilia imani ya ukweli. Don't worry about that. My God will protect you in Jesus name. Huenda kwenyu watu hawapendi huyu Mungu wa kurukarukiwa. I repeat to you kama kuhani, usife moyo. Continue serving God. He will remember you in Jesus name. Atakukumbuka. Naongea kwa Kiswahili uelewe. Siku moja utakujiwa waambiwe ni wewe tulikuwa tunaita, useme mimi siwezi. Uambiwe ni wewe tunataka. Wamesema bila wewe hiyo kazi haiwezi endelea. Na kupatia siri ya mafanikio leo.
Nakupatia siri ya mafanikio leo. Enda ujifunze kutegemea Mungu peke yake. Wakiondoka, jifundishe kukaa na Mungu. Narudia, mimi nimejifundisha kuondokewa na kukaa na Mungu, na hajawahi niacha. Bwana Yesu hatakuacha 2026. Bwana Yesu hatakuacha 2026. Atakuongoza kwa mawimbi. Meli yako ikiwa karibu kuzama, malaika ametumwa akuokoe kwa jina la Yesu. Sasa tukiwa hapa kuna watu magonjwa imepona automatically. Nimezoea hivyo. Nikiimba worship watu wanapona. Sasa kuna watu mmeandikwa kazi tena. Nimezoea hiyo. Nikiimba tu watu wanapata. I am a man of faith. Sing'ang'anangi, ninamwamini Mungu aliye hai. Na masaa matatu ile tumejinyima usingizi. Something must happen in the spiritual realm in Jesus name. Mungu akamwambia Zekaria, Luka chapter 1, utazaa mtoto anaitwa Yohana, ukoo wa Yesu, kasini wa Yesu, na atakuwa na roho ya Eliya. Ukiniona mahali niite Joshua Eliya, maana yake nitawaka moto mara mbili this year in Jesus name. Maneno yangu yatakuwa ni sumu kwa hao wakutesao kwa jina la Yesu. Mekuja mikono yangu nikupiganie hii mwaka. Yule adui ameishi kuwasumbua, hatakuwa akisikia kuna watu mahali wameokoka na si wewe, anaanza kutoroka kwa sababu ya kivumbi ulichomuonesha mwaka ukianza hapa kwa jina la Yesu. Unatafutanga kule kuna watu wanapuuza wokovu. Hapo kwa kijiji chetu watu hawapendi hii wokovu hii ya kemea, toa uchawi, ninakumaliza mchawi. Ndio maana nachukiwa kwetu. Sitaiacha injili kwa jina la Yesu.
Amen.
Mbona kwa ndoto wanakuja, lakini nikihubiri nitamaliza wachawi, wanalalamika. Kumaanisha wanaokuja kwa ndoto wanajijua, na ndio maana wanalalamika. Niache kukemea, sitaacha. It is bamba to bamba in 2026.
Amen.
Nikiota na wewe, you will suffer your problem in Jesus. Hao ndio watu waliua ndugu yako. Hao ndio watu waliua baba yako akiwa mchanga, very young, mkiwa hamjamaliza masomo. Sitawahurumia hii mwaka kwa jina la Yesu. Don't joke with the prophet of God. Hao ndio watu wamewafungia kwa pesa 8 na kutoa hapo sahi kwa jina la Yesu.
Amen.
I touch you the power in Jesus' name.
Amen.
It's only one night, but we are making the difference in Jesus' name. Shukuru Mungu huku kwetu hakukuangi usiku. Utaenda tu. Lakini kubali hii neema iingie mpaka mwisho. Usiku ndio masaa maandui wanachange mambo. Ukienda kanisa lingine zaidi kushangilia tu na mabudu. Wacha hiyo. Nataka nikufundishe kufuka with power. Receive the power to overturn the plans of your enemies forever in Jesus name.
Amen.
Hata wengine kanisa imepika chakula wakule. Hii si mwaka ya kukula kula, ni mwaka wa kufunga na kuomba. Pigieni Yesu makofi mazuri. Walio wanono tutakonda tukiomba. Nayo ikifika Disemba, maadui wote watafunga mdomo kwa biashara, kwa maisha na kazi ya mikono yako. Sema amen.
Amen.
Soma hiyo.
Habakkuk chapter 2 verse 2. Kisha Bwana akajibu,
Kisha Bwana akajibu akasema.
andika ufunuo huu.
Yaani nafundisha hata kitabu yangu sikufungua. Mafundisho yanakuja kiroho.
Andika ufunuo huu
Andika ufunuo huu
na ukaufanya wazi juu ya ubao.
na ukaufanya wazi mbele ya soma haraka haraka.
Na ukaufanya wazi juu ya vibao.
Na uchukue vibao. Angalia, kuna kibao nimeandika cha matatizo ya watu, cha shida za wachawi. Hapa ndio walikuweka, lakini 2026 inakutolea yote, inakutolea yote katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Wewe unaingia hapo unaona vibao ni roho ameandika. Wanatesa ndoa, wanakunyonga usiku. Mwingine anaandika hivi, lakini hana hiyo ufunuo. Kile kimeandikwa leo kimefutwa kwa jina la Yesu. Na nimeandika baraka. Nimeanza usiku wa baraka na wewe. Nimekwambia hata usingizi usikubali. Afadhali ujimwagie maji. One night can change your life and it is today in Jesus name.
Amen.
Kikuja hapa mbele za Bwana, mwambie Bwana nibadilishe kutoka leo. Sema amen.
Amen.
Nitoe kwa maneno za uongo. Akamwambia andika. Ala masikini baba. Andika kibao. Endelea.
Andika ufunuo huu
Andika ufunuo huu na ufanye wazi juu ya vibao.
na ukaufanya wazi juu ya vibao.
What is ufunuo in English? Reva? Reva? Wahubiri wengi wanajua kusoma Biblia. Wewe tulia, kiongea pole pole. But revelation hawana. Sema amen.
Amen.
Ukichukua mafuta upeane wanasema ni ya uongo. My friend, wewe hujui wewe. Sema amen.
Amen.
Eliya kiroho alimzaa Elisha. Elisha akaitwa akaambiwa, wewe msichana wa simu, tafuta hiyo kitu. Sikia. Eliya alimzaa Elisha. Elisha alitumia chumvi akatengeneza maji ya mji kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. I am a man of revelation. Sema amen.
Amen.
I am a man not to read the word. Hapa hatusomi Biblia peke yake, tunaingia kwa undani na tuna apply na inafanya kazi. Maandiko nasema akachukua kachumvi, telelele, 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 telele, akamwaga, akamwaga, akawaambia kutoka leo hakuna yeyote atazaa mapooza. Mtoto huyu wa kiroho anaitwa Elisha, baba yake wa kiroho ni Eliya. Mwaka wa 2026 nitakuwa fire, nitakuzaa na moto kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi mazuri. Utasumbua na utajua, utasumbua. You just search Elisha purifies the water using the salt. What is a salt? Angalia, look at this. This one, it destroys enemies. And you don't know. Many say, don't use it. Many say, don't use anointing. Uliza. Wachawi wameenda. Kwa hiyo, sema amina. Mpaka lini Bwana? Mpaka lini? Mpaka lini Bwana? Mateso haya Yesu. Mpaka lini Bwana? Ninaumia sana. Mpaka lini? Mpaka lini Bwana? Mpaka lini Bwana? Mpaka lini Bwana? Mateso haya Yesu. Mimi nimekuwa mstari wa kwanza kuhakikisha adui wakikutafuta, simu yangu nimefungua unipigie. Ndio hii kwa kibao. Piga Yesu makofi. And I have used my revelation to God. I can write a message to you. Na inaanza kufanya kazi kwa jina la Yesu. Ninahurumia walio na nyota yako, maana nitawasumbua sana hii mwaka kwa jina la Yesu. Kuna watu tuko na nguvu za Mungu.
Hata kukuwe na corona ifunge kanisa, simu moja tu ukipiga kwetu tumetegua wachawi kwa jina la Yesu. Sema amen. Namaliza. Mwaka huu usikae peke yako, uwe na nabii kwa maisha yako kwa jina la Yesu. Na sana sana awe nabii wa moto. Nimemaliza kwa jina la Yesu. Soma. Nani amezaa Elisha? Hapa hakuna kungojea, ni kusoma tu. Nani amezaa Elisha?
Second
Tofautisha Elisha na utofautishe Eliya. Baba yao ni Eliya. Elisha amekuja nyuma. Siku ile alikufa, tafuta hiyo tukimaliza. Mifupa yake ilifufua mtu. Piga Yesu makofi mazuri. Wewe naona unacheza. Manguo zako zikiwa kwa uzi hivi kwa kamba. Mchawi akingusa anavaa chomeke kwa jina la Yesu. That is the power I give you in Jesus name. Wewe unaona watu hapa kwetu wanaongea sababu nimeleta roho. Wanazunguka kwa manyumba, wengine wanaiba. Kwangu nimeweka mpaka masola huku juu. Wanasemanga hiyo achana nayo. Piga Yesu makofi mazuri. Sema amen. Don't fear them in Jesus name.
Amen.
Wewe unajua mifupa ya Elisha ilifufua mtu? Wale wasomi wa Biblia. Ha? Unajua mifupa? Wacha huyo ananirushia vitu kwa mabati. Unaweza rusha hapo waanguke kwako. Kurusha tu ingoge hii mabati ya Joshua, unaanguka kwako. Kuna mtu mmoja alikuja hapa na bunduki akitaka kuniua. Alimaliza wiki 3 akawa mwenda wazimu. Piga Yesu makofi mazuri. Ukitembea hapa hivi usiogope mtu. Naongea kama nabii. If you are in a prophetic Joshua, 5 years here, 5 years. If I have many members, is around 20 to 30. Wakubwa, wachana na watoto. But I'm buying instrument to preach the gospel, those ones. And the voice can go up to that gorofa. Nimetoa watu kwa hiyo gorofa siku moja. Piga Yesu makofi mazuri. Kuna mtoto alikuwa anaangusha watoto pale. Unasikia tu hapa mtoto ameangushwa. Nilienda kuomba hii gorofa nikamtoa kwa devotion. Na alikuwa amepewa kichwa cha mtu na hadi yake tulikuta kwa kitanda. Hatungeongea maana ni mtoto mdogo. Nilienda hapo Monday, Friday alisalimia mwalimu wao akaua. Salamu mwalimu akaangua chini, shule iko hapa juu. Hatungetangaza wangemshika. Sio yeye, ni mapepo. Leo watoto wako wakienda shule hakuna kuingia devil worship by Jesus. Nguo zako, watoto wako, mbali certificate inaitanishwa na jina yao. Let no enemy touch them in Jesus name. And if you touch them, the power of God will touch them in Jesus name. Hiyo ndio kazi ya kujinyima, uje kuomba. Usitoke hapa bila nguvu za Bwana. Ujaribu kuondoka hapa na usingizi, utaniambia toka hapa na nguvu za Bwana. Hii mwaka nitakuwa nabii wa moto. Nimemaliza. Sema amina.
Amen.
Ukisikia watu wamechomeka kwa ni mimi. Sema amina. Ukisikia Njenga kumechomeka wachawi, ni mimi nitakuwa nafanya kazi. Yesu makofi mazuri. Ukisikia kwenu kwa compound yenu, kama ule mzee alikuwa hapa alisema walishika watu wakiroga kwa, ukisikia kumeshikwa mtu, ni mimi nimefanya hiyo kazi kwa jina la Yesu Kristo. Kumbuka, naweka jina la Yesu Kristo, si kwa nguvu zetu, bali ni kwa uwezo wa Yesu wa Nazareti. Sema amen. Maandiko yanasema Elisha amezaliwa na baba wa kiroho Eliya, na wakati alikufa kaburi yake akazikwa. Siku moja mtu mmoja akakufa akarushwa hapo, mifupa ilipongusa ya Elisha, mwana si baba, mwana wa kiroho. Wewe sasa nikuona ukirogwa hii mwaka, sababu mwana wa Eliya anaitwa Elisha, mifupa yake is untouchable. Mtu mmoja alirushwa hapo kwa hiyo kaburi akafufuka.